Na pengine ningesema niseme vitu vingi, lakini nitasema vile ambavyo Mungu atanijalia kusema na wewe asubuhi hii ya leo. Na moja ya kitu ambacho ningetamani kusema na wewe, wewe ni nani mbele za Mungu? Wewe ni nani? Mungu anakupendaje? Unapendwa au upendo wa Mungu kwako ukoje? Kuna namna gani au kuna kiwango gani ambacho Mungu anakupenda wewe? Unajua, tumekuwa tukisikia mambo mengi ambayo yamekuwa yakisemwa kibiblia. Na nataka nisimamie hapa kwenye kitabu cha Mathayo, nafikiri sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Wakati Yesu anaingia kubatizwa, Biblia inasema alishuka njiwa begani mwake, na mara ikasikika sauti mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Mungu ana nafasi gani kwako? Kuna namna mtu anatamani asikie Mungu akisema kitu, lakini Mungu anasema nini na wewe? Wewe ni nani mbele zake? Ana nafasi gani kwako? Na Mungu hajasema na Yesu tu kwamba ndiyo mwanaye mpendwa. Hata wakati anamfuata Danieli, alimwambia Danieli, unayependwa sana na Mungu. Hawa watu wana nini? Na wewe una nini? Tunaweza tukawa tuna mambo mengi, ni kweli, tunamwabudu Mungu ni kweli, tunamsifu Mungu ni kweli, tunaomba ni kweli. Anazungumza na wewe katika hali ya uhalisia wa kukupenda na kukujali. Unadhani kwa nini Mungu anampenda mtu? Anampenda kwa sababu anaweza kushika njia na kutembea kwenye mstari anaoutaka. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Mungu anakifurahia. Kuna wakati unaweza ukaishi unavyoweza kuishi, lakini kuna kitu kimoja kikubwa Mungu anataka akuone nacho: ushindi. Ushindi hauji kwa kuwa tu unatamani uje. Ushindi unakuja kwa maombi, lakini pia unakuja kwa mtu kujiweka sawa na kujiweka vizuri katika mambo yote ambayo yanamhusu Mungu. Kwa nini sauti za watu hawa machoni pa Mungu na vita zao, uhalisia wao na mwendo wao? Na mimi nimetaka nisimamie hapa. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa nini mwanangu mpendwa? Danieli anasema aliambiwa na yule malaika, e mtu wa Mungu upendwaye sana na Mungu, kuna kitu katikati. Mimi nasema siku zote, kanisa la leo au watu wa leo au watakatifu wa leo au watu wanaomtafuta Mungu leo ni wepesi. Tunataka vitu vikubwa vya gharama kwa gharama ndogo tunayoitoa. Hatufanani na aina ya gharama tunayoitoa kwa kitu tunachokiomba. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukifeli kwenye vile tunavyovihitaji kwa sababu hatufiki kiwango kinachotakiwa kupitia vile ambavyo tunavitaka. Ndio maana kuna siku nilikuuliza, una tatizo limekaa na wewe miaka mingi, umechukua hatua gani kuhakikisha linaondoka? Kuna mambo mengine kibiblia tunasema hayawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Lakini inawezekana tatizo lako ni tatizo ambalo ni kubwa na huduma zako ni nyepesi. Ngoja nikwambie, ili ufike mahali pa kuondoa kitu ambacho kimekutatiza, ni lazima uwe powerful, uwe na nguvu kuliko aina ya tatizo ulilolibeba. Ndio maana walikuwepo watu wengi waliokuwa na matatizo na walishindwa kuyaondoa mpaka alipotokea Yesu ndio akawa dawa. Kwa sababu Yesu alikuwa juu ya aina ya matatizo na nguvu zilizopo. Ni mhudumu. Unatamani kuwa na uwezo wa kuwaponya watu hata kwa kunyoosha mkono tu, ila huwezi kufikia hicho kiwango kwa kuwa wewe mwenyewe tu hata kujiponya huwezi. Lengo sio kujiponya. Lengo ni kwa namna gani unachukua gharama ya huduma ya kile ambacho Mungu amekuwekea ndani. Kuna muda Mungu amekuwa akiwaonyesha watu wanaoponya watu kwa kuwawekea mikono juu. Mapepo, uchawi, magonjwa ambayo yalikuwa hayawezekani. Ila huduma zao zimekaa, maana hawajatoa gharama yoyote kufikia pale Mungu anataka wafike. Kuna wengine walienda mbali mpaka wakaniambia wameonyeshwa mahali wanafufua wafu. Huduma ya kumfufua mfu sio huduma ndogo kama unavyodhani. Huduma ya kumwinua mtu aliyekufa, kumrudishia uhai, sio huduma ndogo. Ni huduma kubwa ambayo kikawaida huwezi kuifanya ukiwa hivyo. Kuna mambo unatakiwa uyaelewe na kuna mambo unatakiwa uyafanye ili ufikie pale. Wako watumishi wengi wakubwa ambao hata wao tu pamoja na utumishi na mavazi walioyavaa hawawezi kufanya hizo kazi. Hizi kazi haziji na vazi, zinakuja na mafuta halisi ya Mungu ambaye Mungu amekuwekea.
Gharama na huduma unayoifanya kupitia kile ambacho Mungu amekuwekea ndicho kitakusaidia wewe kufikia hatima ya kile unachomwomba. Kuna namna umekaa nje ya uwepo wa Mungu kwa miaka mingi, unatamani kurudi na hauoni njia. Umechukua gharama gani kuhakikisha unarudi pale? Mungu hasemi na wewe mpendwa wake kwa sababu tu anakupenda. Kuna kitu ndani anaona ambacho kinafanana na we na yeye kusema wewe ni mpenzi wake. Kwa nini Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa? Tabia, uhalisia, matendo na mwendo vinafanana. Sasa humu ndani Mungu atasema nani mpendwa wake anayependeza naye? Msikilizeni. Kuna vitu vingine ambavyo unaona kabisa havipo. Tuna hasira, tuna ghadhabu, tuna ubaya, tuna chuki, tuna uhasama, sawa? Tunajua kununiana, tunapigana wenyewe madongo, tunasema na vibaya wenyewe, eti kuna mwanae mpendwa. Utofauti ni kwamba yule anayesema kwenye eneo utaona kuna kitu kipya. Daniel alisingiziwa, lakini pamoja na kusingiziwa yule baba watu hakuwahi kufanya vibaya. Yesu aliwekwa msalabani, sio tu msalabani, walimshika wakampiga. Mimi nimesema ni nani anaweza kumfanya adui yake kuishi kwa mfumo wa kawaida? Yaani umkute adui yako amejeruhiwa, umsaidie afu aendelee kukujeruhi. Uliona wapi wewe? Lakini neno la Mungu linasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Na huu ndio utofauti wa maisha ya kweli, ibada ya kweli na mtu wa kweli, huduma ya kweli na uungu wa kweli ndani. Ndio maana nimesema kwa kuwa kuna kitu unatamani kukiona kinafanyika au kinafanya kazi ndani yako, ni kwa namna gani wewe unachukua huduma na gharama kuhakikisha unafika kwenye kile kiwango ambacho unakitaka. Huduma haiji tu, haisimami tu, huduma haikui tu. Watu wengi walishaota ndoto kama za kwako, wala sio wewe tu. Usijidanganye kwamba wewe ni wa kwanza kuota ndoto za kufufua wafu. Wako watu wameota hizo ndoto na wamekufa, hawajafufua hata sisimizi, hata mdudu hawajafufua, kwa sababu hawajafika kile. Ni kweli Mungu amekutwisha hiyo karama yako, ila hauna gharama ya kuifanya ile karama iishi. Karama inahitaji uhai, inahitaji pumzi ili ifanye kazi. Na pumzi haiji tu kwa kuwa unataka. Pumzi inakuja kwa gharama unayoitoa wewe. Unafunga, unaomba, unatoa sadaka, unajitahidi kuwa na roho njema, unatoa hizo roho zako mbaya ambazo zinakukabili. Maana kuna wakati ule ubaya unakuja tu kwenye maisha. Kuna namna unaweza ukapambana na changamoto ambazo zinakukabili. Kuna hali ambayo inakushinda kwenye moyo wako, unaweza kushindana nayo. Shida inakuwepo hapo. Ndio maana unaona kuna karama zinazidi kulala, badala zizidi kukua, zinazidi kudidimia. Kuna watu waliona vitu vingi sana, na walipowaambia watu ndio kabisa wakalogwa, hawatoki tena. Hakuna mtu ambaye anatoka. Kuna mtu ameonyeshwa anaimba, watu wanainuka, wengine wanaanguka kupitia nyimbo zake, eti wewe umeimba. Akiinuka anasema hii ni ndoto tu kwa kweli. Kwa kweli ni ndoto, kwa sababu haiwezi kutimia bila gharama. Ni kazi ngumu kufikia hatima ya kitu ambacho unakiona. Ndio maana hebu ifananishe vita ambayo Daniel alikutana nayo kwa habari ile. Biblia inasema ikapigwa mbiu kwa ajili ya nafasi ya siku 30 kuabudu miungu, ili tu wamnase mtu ambaye wanajua anapendwa na Mungu na wanajua hawezi kumwacha Mungu, kwa sababu wanajua hawezi kuacha kumtukuza Mungu. Wakaweka sheria na mikakati ili tu kumzuia kwa habari ya ibada ya Mungu. Na huyu ashaambiwa ni mtu wa Mungu anayependwa sana na Mungu. Ushaambiwa wewe ni mtu wa Mungu. Lini malaika wa Mungu kutokea akasema yeye mtu wa Mungu? Kuna muda mwingine wanatokea tu wanatupa ujumbe wanaenda, lakini hawatuambii chochote kuhusu Mungu. Kwa sababu kuna muda hatufanani na Mungu. Mtu wa Mungu ni mtu anayeweza kuyatenda matendo kamili ya Mungu. Na Mungu unajua ana tabia zake. Kibiblia Mungu ni upendo. Kama mbegu ya upendo haipo katikati ya mtu, huyo sio mtu wa Mungu, ni mtu wa Ibilisi. Unakataa ukatai, lakini ndio kweli. Na mtu wa Ibilisi tuko wengi, wengine tuna mavazi, wengine tuna mavazi ya kichungaji, wengine ya kisasa. Wengi tupo tu, wengi tupo. Lakini hali inaweza ikakukabili wewe kukaa kwenye mfumo ambao unauangalia. Ndio maana nakuuliza swali kwamba una namna gani unasimama kuhakikisha unakaa kwenye mfumo ambao Mungu anautaka ukae. Shida sio kuhubiri Injili, wapendwa. Shida sio kusema kwamba tunaweza kutembea juu ya maji. Shida tunatembeaje? Maana Petro alikuwa nadhani ni vizuri kutembea, alipojaribu akapigwa na wimbi, akaanza kuzama. Kuna namna inawezekana. Kweli imani unayo, lakini hujui namna ya kuishika imani yako na kutembea nayo. Kuna namna unaishi kwenye mfumo. Ni kweli Mungu alichokuambia ni hakika kabisa. Utaimba, wewe ni mwimbaji, una sauti. Mungu alikuwekea sauti ili uponye watu. Una sauti kama ya Daudi. Unatakiwa uimbe kichaa cha mfalme kimtoke, ila badala kimtoke kinapanda. Kuna namna unaishi nje na mstari wa kweli wa ibada. Na hata waimbaji mtu nao wengi, lakini badala wakae kwenye kumtafuta Mungu na kumwomba Mungu sana ili karama zao zikae, ziende, Wanajivuna kwa tukarama tudogo walichonacho ambacho hata uimbaji wao bado hawajafika kiwango. Na ndio maana ukiangalia wanajiita eti masupastar. Kuna star hapa duniani. Star ni mnyenyekevu. Star sio huyo. Kuna namna unaona ziko karama watu walivuma siku mbili tatu wamepoa, wamepotea kwenye ulimwengu wa kuimba. Wako watu tulisikia wanaimba, saizi ni vituko, ni ajabu. Sio kwamba anaimba tena, saizi ni kama anachekesha, haimbi. Yaani unaona matukio ambayo tayari yametoka. Ametoka kwenye kumwimbia Mungu, anaimba taarabu. Anaimba kuwaimba watu kwenye mfumo ambao hauna maana kwenye kile ambacho tayari kipo. Kisa ni star, ni mtu muhimu ambaye amepata nguvu na heshima. Nikwambie, kuna namna Mungu anatamani uimbe, ni kweli kuna namna Mungu anataka uimbe. Lakini huwezi kuimba hivyo, wewe umesifiwa sifa mbili tu na wanadamu, umeelewa. Umeanguka chini, umepoteza nafasi. Na hakuna kinachoweza kuendelea. Kama Mungu amewapa nguvu ya kuimba, lazima muimbe. Lakini hamtaimba kwa kuwa mnataka kuimba. Kuimba ni vita. Lazima upambane, ushindane na zile falme ambazo zinasimama kukuzuia mpaka upite. Na lazima pia muwe na muda wa maombi, mjitengenezee nafasi. Mimi nilikuwa na namna ya watu ambao walikuwa wanamwimbia Mungu kipindi fulani, ambao walikuwa na huduma ya mafungo na maombi kwa ajili ya kwaya yao kila baada ya muda. Kwa mwezi walikuwa wanafunga kama mara tatu mara nne kwa mwezi. Kila wiki walikuwa wanafunga mara moja. Ila utaona waimbaji hapa, waimbaji wengi ni mastaa. Wanakuja kwa muda wao, unajua Wakiambiwa wananuna, wengine wanazila. Nitoe kwenye kwaya, si niweke kwenye kwaya bwana, mimi kuanzia sasa nataka niache kwaya. Kuna namna tu ipo. Kwa hiyo kuna muda unaogopa utapoteza kondoo kwa ajili ya kumsema kwenye ukweli. Inabidi unyamaze kimya. Na wengine wanakula wanakuwa ya umo umo. Ndio tatizo kabisa. Kwa hiyo badala ya kumwimbia Mungu tumekuwa tunafanya vitu ambavyo havina maana kwenye maisha yetu. Tukidhani tunamwimbia Mungu lakini hakuna tunachoweza kukifanya. Unaangalia nini ndani yako? Kweli Mungu alikupa kitu, alikupa. Una sauti ndani, una kitu, una voice. Kuna namna unaweza ukafanya kitu kikasikika. Kuna kitu, kuna namna, kuna manyuzi Mungu ameweka ndani yako, kuna mamelodi Mungu ameingiza ndani. Watu wasikie namna unavyoivumisha sauti, waanguke wamtukuze Mungu. Badala ya kumtukuza Mungu wanaenda kutenda dhambi. Ukitoka kusikia tu nyimbo ulioimba wanafika wanaongeza dhambi. Kuna namna umepoteza ile neema ya Mungu ya kweli. Ndio maana nimesema hapo mwanzo, tunataka vitu vikubwa kwa gharama ndogo. Tunataka vitu vije kwetu kwamba baba haya nakuamuru mfu inuka. Yesu alikuwa anakesha milimani usiku na mchana kwa ajili ya huduma. Anatoka kwa ajili ya huduma, akirudi mtaani anafanya huduma, akimaliza baada ya dakika mbili amepotea, yuko mlimani. Tunafanya hivyo. Sisi tukikuzwa hata uwezo tu wa kutoa pepo na kusali tunaacha. Unanielewa sijui vizuri? Ukiwa na uwezo hata wa kumwambia tu mtu pona kwa neno, unaacha na kuomba. Unakuwa na kiburi kanisani, unachelewa, unakuja kwa muda unaotaka, unajua kabisa hamna wa kukufanya kitu, maana kanisa lote unaliongoza wewe. Mimi nadhani mnanielewa, kama ni kununa nuneni tu, lakini ni ukweli kwamba kuna mambo ambayo lazima yapo kwenye mfumo wetu. Sawa, napata shida. Kuna nafasi naziona, napata shida. Nilisikia kuna kwaya moja imeenda kurekodi. Jamaa ameweka watu wengine kurekodi, wote wametoka minuniana. Kila mtu anapita njia yake. Kuna mambo ambayo ukiangalia hata yani unashindwa kuelewa hivyo ni watu wa Mungu au ni watu wa nani? Sasa kama ni watu wa Mungu, mbona wanakuwa hivi? Kuna namna gani kwenye maisha ya mtu wa Mungu anakuwa hivi? Na kabisa malaika wa Mungu eti aje kabisa labda amelewa. Aseme eti mtu wa Mungu wewe. Hamna. Itakuwa ngumu kidogo. Kuna namna inakuwa ngumu kuzifikia hatima za ndoto zetu. Vile vitu ambavyo Mungu ametuonyesha ndani, kwa sababu hatuvibebi kwa uzito unaotakiwa katikati yetu. Wale wanaopendwa na Mungu ni wale ambao wanaweza kusimama na Mungu. Eli mtu wa Mungu, heli mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu unayependwa sana na Mungu. Njoo mwangalie Danieli, mchunguzeni hata nyie, pateni muda mwe mnasoma Biblia, msome ile baba taratibu. Msome kimoja baada ya kingine. Alikuwa na roho mbaya? Jibu linakuja hapana. Aliwahi kuacha kumwabudu Mungu? Jibu linasema hapana. Walipiga mbiu tena, mfalme alipiga mbiu kwamba hakuna kumwabudu Mungu kwa siku 30. Ila alisema mimi nitamwabudu Mungu, maana sijui habari ya miungu mingine, lakini Mungu wako. Na kuna muda Biblia inasema alikuwa akitafuta sababu ya kwa nini wako kule, akakosa. Baba watu akajitoa, akachukua siku 21 akafunga na kumwomba Mungu. Ni mfalme yule jamani, waziri, amekaa kwenye kitengo kikubwa. Humu hatuna mawaziri, tuna hata watendaji, hatuna hata wenyekiti. Ukimwambia kufunga anakuambia nina kazi za kiserikali. Kuna mtu alikuwa waziri anaweza kufunga. Kuna namna iko. Au yani shida ya kanisa, Mungu hata akitupandisha tu kidogo. Oh.
Hamna mtu. Yaani Mungu akisema tu hata kuna wimbo labda waliimba, watu wote wakaanguka wakacheza, wanaacha kuomba, wanaacha kuimba, wanaacha, yaani kila kitu kinabadilika. Hii ndio shida ya kanisa la leo. Na ndio maana kuna muda hatuwezi tukafika sehemu. Kwa hiyo kuna wakati watu wanapanda mpaka sehemu fulani, wanashuka chini. Kulinda gharama ya kile ambacho Mungu amewekea ni kazi. Mimi sisemi uongo, nasema yale mambo tena yaona. Angalieni, zikagueni kwaya. Sio kwaya yenu tu, kagueni na kwaya nyingine za mtaani muone zilivyo na hali mbaya. Kuna mipasuko, kuna makundi mle zaidi ya 4, 5 mpaka 6. Watu hawaelewani. Watu wamekaa, yani kila mmoja anafanya anachotaka kufanya. Unadhani kuimba ni rahisi eh? Unadhani kuimba, unaambiwa ndio kitu ambacho Mungu anapenda kuliko kitu kingine. Unadhani ni rahisi? Kilimwangusha shetani hiki, unadhani ni kazi nyepesi? Hata nyinyi mnaingia, kuna wakati mnaingia mtoka mmetibuana kabisa, mmevurugana, hamuelewani kabisa. Na unatoka kabisa umekania kuanzia leo siimbi tena. Ila unakania huku unaimba. Ila unakania. Maana aliyekuvuruga ni mwenyekiti. Kuna namna unaweza kuangalia hii inaenda mpaka lini? Mwenyekiti kuna mtu anampenda, anamwekea mkono begani, wewe anakutupa tu pembeni, toka. Kuna namna unaona kama maonezi, kama ubaguzi, kama namna gani. Lakini niseme ukweli, tunahitaji nafasi ya neema ya Mungu kupiga hatua. Mungu anasema na wewe mtu wake. Mtu wangu wa Mungu, kipenzi wa Mungu. Mungu anapendezwa na wewe. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Watu wanajua kusimama kwenye njia. Wanaweza kukaa kwenye mfumo kwa nafasi yetu. Lakini je, tunaweza tukasimama kwenye nafasi hizi? Kanisa tunaweza? Maana neno la Mungu linasema kizazi hiki cha leo ni ovyo kuliko kilichopita. Hayo ni maneno hata tunakataa, lakini ni ukweli. Na Daniel alitabiri akasema watakuwa ni wasafi, wenye kujipenda sana, wenye mfano wa utakatifu na utawa, ila hawamjui Mungu kabisa. Tukiambiwa hatumjui Mungu na tupiga mawe. Yeye ndiye amejiona na Mungu peke yake. Si ndio na nini? Maneno mengi. Bwana Mungu anasema acha dhambi, wewe umeacha? Wewe umeacha? Yaani haujui kushika neno, unajua kurudisha neno. Haujui kupokea ujumbe na kusikiliza unachoambiwa, unajua kujibu. Majibu unayo mengi, ila matendo hauna. Unaelewa sijui vizuri? Kuna watu wana majibu kuliko wale walikuwa wanatumwa na Haruni zamani. Yaani kuna watu wana majibu. Enoko akalale. Enoko alikuwa anatumwa na watu majeuri, watu ambao walikuwa ni wagumu, wababe. Lakini kwetu pia wapo. Unajua Mungu alinionyesha jana unaanguka, wewe alikuonyesha umesimama. Hata ndoto bado hujamaliza kumsimulia tukio, umeshapata majibu. Unajikuta unasema tu haya basi mpendwa. Basi mtu wa Mungu nenda mbinguni. Uende salama. Yaani kuna namna tu unaona. Hatupendi kuambiwa ujumbe, ila tunaweza kukashifu ujumbe. Kuna muda unaweza ukamjaji aliyekuletea ujumbe, usikubaliane naye. Ila ujumbe ni wako, ila usikubaliane na aliyeleta ujumbe. Kwanza unamtaka mwenye ujumbe awe kama ujumbe ulivyo. Kitu ambacho ni kigumu sana kukiona kikitokea kwenye kanisa. Hii ndio nafasi iliyopo. Ngoja niwaambie kitu. Dunia unaweza kutafuta sana, lakini kuna muda kwa akili ulio nayo huwezi kupata. Kwa sababu unahitaji neema mpya ya Mungu ili upate. Na nilikwambia siku zote, mtu anayekuwa tajiri, mtu anayekuwa na nguvu, anayekuwa na kitu ni yule anayefanya kitu tofauti na kilichofanyika tayari. Leo nataka kuwa mfanyabiashara wa mikoba. Kuna watu washafanya mikoba na wengine wanazalisha. Kwa hiyo hutakuja kuwa tajiri kama anayezalisha mkoba, si ndio maana yake? Kuna muda unatamani kuwa labda mfunguaji duka la mitumba. Ukumbuke mitumba kuna watu wanaitengeneza. Kwa hiyo hutakuja kuwa tajiri kuliko wanaoitengeneza. Kuna kitu unatakiwa ufanye kilicho tofauti ili uwe juu ya namna nyingine. Kuna namna Mungu anasema anataka kutajirishe, lakini hauwezi kukaa uweponi mwake. Unanielewa? Hauwezi kujitabisha hali ulio nayo. Umemwomba Mungu mara ngapi? Maisha unaoishi umemwomba Mungu mara ngapi? Umechukua gharama. Una mzigo ambao umejitwika ndani ukasema hii hali sitaki, nataka nimuombe Mungu nione namna inavyoishi. Na kama ni hali ambayo Mungu ameruhusu, basi Mungu aseme na mimi kuhusu hiki. Tunaombaga siku ya kwanza, ya pili ukiona kimya unatulia. Unaelewa?
Kuna mtu ananiambia tena mimi huduma za kusema sijui baba niombe mpaka nichoke, sitaki kabisa, na wala yeye mwenyewe hataki kuchoka. Unadhani Mungu anafanya tu rahisi? Mmeusoma mwendo wa Yesu. Alikuwa akitoka dakika mbili, dakika mbili amepotea. Watu wanawake wanamtafuta, yuko wapi? Mlima ameenda Galilaya, ameenda mlima wa Mizeituni, amepanda sijui mlima gani. Muda mwingi ni baba wa huduma. Biblia inasema alikuwa anaomba mpaka kina Petro na Yohana wanalala. Wanakuja kushtuka, wanakuta baba watu bado wamekaza kwenye mfumo. Tunakaza sisi. Ni walegevu kuliko namna ilivyo, alafu tunasema mfu. We marehemu inuka. Hivi marehemu kweli ainuke? Kwanza wewe mwenyewe tu ukijiangalia ni mfu. Unaelewa eh? Mna marehemu unakwenda kumuinua anakuwa marehemu mara mbili. Yaani hakuna kinachoweza kufanyika kwenye nafasi. Tukihitaji kuiona gharama ya huduma lazima tupande mahali fulani. Lazima tujue namna ilivyo. Na saizi kuna madhabahu kila kona, na zile madhabahu zinaweza kutawala. Unanielewa vizuri? Ngoja nikusimulie kisa. Kuna watu walikuwa wameenda kuomba mahali fulani, kipindi fulani, walikuwa watatu. Wakawa wamefika mahali fulani. Lile eneo lilifanyika ngao au ngome ya kiganga zamani. Kwa hiyo lina madhabahu ya muda. Walipoingia pale kuomba, wakaanza kuomba. Ila kila wanapojaribu kuomba wanafeli. Unajua hatufeli kwa sababu hatuna Mungu, tunafeli kwa sababu hatuna nguvu inayofanana na kile tunachokifanya. Yesu anasema ukitaka kuteka ufalme lazima una nguvu kuliko ufalme uliopo pale. Si ndio maana yake? Sasa wao wameenda kuombea eneo ambalo lilishatekwa likawekewa mamlaka. Alafu ni eneo kubwa kuliko wao. Kwa hiyo wakajikuta wanajikanyaga kanyaga tu. Unajua kilichofanyika? Walikuwa ni wanaume. Baada ya kutoka pale, mmoja alijikuta ameingia kwenye zinaa, akazini na mtu mmoja akampa mimba. Ni watu wa Mungu hao. Ngoja nikueleze hiki kisa ujue. Baada ya nafasi ya kuwa amempa mimba, yule mwingine alijikuta tu ameenda kufanya matukio ambayo tayari haieleweki. Yaani kuna muda unajikuta tu umeugua kichaa ambacho huelewi kimetokana na nini. Baadaye hao wawili, yule mmoja yeye aliingia kwenye wakati mgumu tu, akajikuta amepotea kabisa kwenye ulimwengu wa roho, amepotea kabisa, mambo ya kimungu akaacha, huduma akaacha, kila kitu akaacha. Ila ni kwa muda mrefu kidogo, ndani ya miaka miwili baada ya kuombea lile eneo. Ule ufalme ulikuwa una nguvu kuliko wao walivyokuwa kwenye lile eneo. Tunamwamini Mungu, lakini kuna muda hatuwezi kufanya vile ambavyo Mungu anataka tufanye. Unajua kinachotufanya tuondokwe na nguvu ya Mungu ni yale tunayoyatenda, sio imani tuliyoibeba. Hivyo hapa sio unanifuatilia vizuri. Kinachotufanya tuondokwe na Mungu sio imani tuliyo nayo, ni yale tunayoyatenda. Kuna namna tunampoteza Mungu kwa sababu tabia zetu hazifanani na imani tunayoiweka ndani. Kwa hiyo Mungu anapungua ndani yetu kwa sababu hatuwezi kutenda anayoyataka. Hauwezi kukuta mwana wake wakati huwezi kufanya vyake. Unanielewa? Wale wote walioitwa wana wa Mungu waliweza kufanya vilivyo vya Mungu. Ndio maana Yesu katikati ya kushikwa, katikati ya kosa anamponya mtu. Wewe unaweza. Ni mtu ambaye tayari anakwenda kumshika, lakini Yesu anatengeneza uzima. Hapa sisi ukiona adui yako analia unacheka. Fikiri mchezo. Kuna muda unasema bora na yeye apigwe nipate raha hata kwa muda. Unaelewa? Lakini Yesu alisaidia adui zake, aliwaponya masikio, alimponya sikio adui yake. Hivi unaweza wewe? Huyu ndio mwana wa Mungu niliyependezwa naye, msikilizeni. Huku kuna namna. Wewe unafikiri? Yaani kuna jinsi unaona mwendo wako unatofautiana na kile ambacho, ndio maana nasema tunaweza tukakufundisha aina zote za kumtafuta Mungu lakini usizipate. Yesu anasema mkitaka muone tembeeni hivi, fungeni, lakini unaweza ukafunga na bado usimpate. Huyu aliyempa yule mdada mimba, wenyewe waliendelea kuishi kwa muda. Baadaye yule mtoto akaa kwenye mfumo tu wa kawaida, akawa anakuwa. Lakini ile mbegu sio mbegu ya Mungu, maana imetoka pale kwenye ile madhabahu. Aliingia akaomba rehema na nini na nini, wakasameana. Yule dada akapotea anakokujua yeye, na yeye baba akapotea anakokujua mwenyewe. Akabaki na injili yake. Yule mama akaondoka zake akaenda kuolewa huko pembeni. Lakini ana mtoto wake mmoja. Yule mtoto alikuwa akawa star, mtu mkubwa sana duniani, mwenye nguvu na uwezo mkubwa duniani kuliko namna unavyofikiri. Ni kweli kwamba anaweza kufanya vitu, lakini alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanaweza kufanya vitu vya uasi, uharibifu, uovu kuliko mtu yote unayemjua. Kwa sababu alizaliwa, ila alizaliwa kupitia kama mtumishi wa Mungu ndani.
Maana hao watu walienda kwa lengo fulani la kutengeneza kitu, na walikuwa wanajijua wao ni wakina nani. Kwa nini walikuwa na ile hali? Ni kwa sababu hawakuwa na Mungu wa kweli ndani, walikuwa na madhaifu mengi. Nilikwambia siku moja, ni kweli unajua kuomba toba, ila haujui kuacha kutenda dhambi. Na kwa kuwa unajua kuomba toba, haujui kutenda dhambi, dhambi yako huendelea. Wanasema kuna wakati hata maisha ya makosa yana exist. Kuna namna unapata mazoea. Kile kitu ambacho unakuwa ukikifanya kinavaa mazoea, kinashindwa kufa kupitia namna ambavyo unafanya wewe. Kwa hiyo maisha yanabaki kuwa mengine, namna ambavyo unaishi tofauti. Yule dogo akawa mtu mkubwa mwenye nguvu, yani ana uwezo, ana ufalme, ana mamlaka, ndio anayeingiza watu kwenye nafasi ya vyama vya kichawi na nini. Ni mtu mkubwa, alizaliwa na mtu ambaye ni wa kanisa kwenye mifumo hiyo. Pesa kwao sio shida. Unajua watu wa kuzimu pesa sio shida, eh? Pesa sio shida, pesa mnatafuta nyie. Kuna watu wanakalia pesa, kwa hiyo pesa sio tatizo. Kuna namna unaweza ukaishi kwenye mfumo. Hiki ni kisa kirefu, sitaki kukimaliza chote, lakini ni kisa kirefu ambacho kimefanya mambo mengi. Ndio maana nakwambia unatakiwa kuwa imara kila muda. Na kuna muda Biblia imeandika pale mwanzo, usisimame, usijiwekee madhabahu mahali ambapo sijapachagua. Kuna muda mwingine anasema pia usiombe mahali ambapo sijapataka, kwa sababu kuna muda inawezekana nguvu yako ikawa ndogo. Lakini kama unayo nguvu ya kutosha kwenye ile eneo, lile sio shida. Kwa sababu ule uwezo hauwezi ukakudhibiti, utaudhibiti. Unanielewa? Kinachoonekana yule mtu tayari ni mdhaifu ndani. Kwa hiyo ile nguvu inaingia kutengeneza makao na nafasi yako, tofauti na namna unavyoweza kuishi wewe. Hata kama utakataa, lakini ni ukweli. Kuna namna mtu anaweza akaishi nje na eneo sahihi. Ndio maana Yesu alikuwa akiomba mara nyingi nyingi sana, kwa sababu aliamini. Na maisha, unajua makosa hayatuingii tunapokuwa tunasema Baba katika jina la Yesu. Makosa yanatupata mtaani. Sawa? Mara kuna mtu anaangusha kitu, badala ya umwambie chukua, anasema kama ni yeye kweli Mungu mgeuze. Nachukua kitu naweka mfukoni. Unanielewa eh? Mara si jirani yako amekuja mkaanza umbea umbea, mnamsema mtu mmemsingizia wala sio kweli. Mara si kuna namna gani mtu amekukera na nini na nini. Yaani makosa hatufanyi tukiwa hapa. Makosa tunafanya tukiwa nje. Ukija hapa mbona ni mtakatifu? Sana. Yaani kuna namna unaonekana wala sio mwizi. Ukitoka hapa wewe ni mwizi. Kinachotufanya tukae nje na uwepo wa Mungu ni hicho. Ndio maana Mungu hawezi kabisa kusema wana wangu, hawezi. Anaogopa kila akitaka kusema wa, anaishia tu wa. Ile wana inakuwa ngumu, maana utamhitaji mtu mwana kati afanane na wewe tabia. Hata sisi tu kuna wakati tunazaa watoto, kuna muda unaona mtoto wako afanane na wewe, unasema wewe mwana wa Ibilisi, lakini wewe ndio baba. Kuna namna tu unajikuta umenena maneno ambayo sio yenyewe kwenye mfumo. Kwani yeye hamuwaiti wewe bweha? Wewe sisimizi. Kuna majina unambatiza mtoto mengi tu, lakini ni mtoto wako. Kuna namna iko jamani, kuna namna iko. Ndio maana nimesema nasimamia nafasi hii. Je, Mungu ana nafasi gani kwako? Ana nafasi gani kwenye moyo wako? Ana nafasi gani kwenye maisha yako? Kwa sababu kama uliacha vitu vyote. Unajua hapo kuna watu tuliamua Tukasema sasa tutamtafuta Mungu mpaka tumuone. Mungu akasema mtanitafuta. Tutakutafuta wewe Bwana mpaka tukufanyeje? Tunamtafuta. Sasa hivi tushamtupa muda. Sasa hivi tunatafuta maisha bana. Sasa hivi habari ya kumtafuta Mungu utaweza? Yaani ndicho kilichopo sasa hivi. Watu tunatafuta maisha, Mungu tumemweka pembeni. Kitu kiingia hapa. Wewe ni kila kitu. Yaani Mungu mimi sita kwa siku mpaka muda sasa kuja. Ukitoroka hapo ni mpaka wiki inaisha. Una muda wa kumuomba Mungu, una muda wa kumwabudu, una muda huko umekuwa mwizi wiki nzima. Unaelewa sijui? Ukifika hapa utaomba toba. Unanielewa eh? Baba, unasema hauangalii wenye uovu, ndio maana damu yako Yesu Kristo inisafishe. Damu ya Yesu jamani, sijui itakuwa imeshasafisha mpaka imekuwaje, hata sielewi. Maana kuna namna, yani tunatengeneza mambo ambayo hayawezi kutusaidia tena. Baada ya hapo utaomba msamaha. Ukitoka kwenye msamaha unaenda kutenda dhambi. Kutoka kutenda dhambi unaingia kwenye msamaha. Yaani maisha yako ni dhambi na msamaha. Kuna muda unazoea. Unajua madhara ya kuzoea kitu. Madhara ya kuzoea kitu ni kuto kukiogopa kitu. Kwa kuwa hautakiogopa maana utakitenda katika uhalisia na ukubwa. Unanielewa? Nimeona watu watumishi wa Mungu wanaanguka kwenye dhambi zaidi ya mara 4 mara 5, dhambi hiyo moja.
Kuna muda anaizoea. Unaelewa eh? Yaani ni kweli amekutana na binti amekaa vibaya na wako wawili walikuwa wanajidai wanaimba, wakabakana. Wameweza kubakana, akarudi kufanya toba. Baba, mimi ni mwana wa Ibilisi kabisa nakubali. Na nini? Wakamwambia Mungu amekusamehe. Ameenda huko akajikuta kosa lile kama alilofanya. Amerudia tena kuingia kwenye nyumba ya mtu akiwa wawili na tayari anajua mdada akavaa kanga moja. Kambaka tena. Akarudi kuingia kwenye msamaha, akaomba msamaha kama ule ule. Unazoea. Unafika sehemu hauoni uzito wa dhambi na kosa unakwenda kulifanya. Ila unaona ukubwa wa toba utakayoifanya kwamba ni rahisi kuliko namna ilivyo. Haujui madhara unaweza kuyasababisha kwenye nafasi ya kitu kama hiki. Lakini huu ni ukweli. Picha ya kile ambacho unakifanya ndio jambo ambalo unaweza ukaliishi baadaye. Hapo hapo nataka Mungu akupe nguvu ya kuweka tu mkono, mgonjwa anaanguka chini. Hapo hapo huwezi kumuona mdada amekaa bila kuvaa nguo ukastahimili. Maana vitu vingine inabidi uwe na nguvu. Hivi unanielewa vizuri? Kuna vitu vingine inabidi uwe na nguvu, maana mazingira mengine yatakulazimisha kupita kwenye maeneo ambayo hutakiwi kupita, lakini lazima utoke salama. Sasa utamweza wewe ukimwona tu mdada, ukiona tu kapaja umeloli. Utaweza hii hali? Na saizi wanatembea hawajavaa. Unaweza sasa utapita wapi? Unajifungia na tusiende kuemea sasa. Na hata kama tukiwaonya kuna wengine wanatupiga, inabidi tukae kimya. Tunaweza. Mtu yoyote atakayemwangalia mwanamke kwa lengo la kumtamani amekwisha zini naye. Unazini na wangapi huko mtaani? Inafika sehemu unazoea. Nyewe wa dada, kwani nyewe mkutana na wakaka wamevaa tu bukta? Ndio size maisha ya kisasa eh? Wamepiga tu bukta tuchache, kabukta ka hapa. Kama nikaa kwenye mechi. Yuko sokoni na kabukta kake, mpaka tuperfume twake vizuri na kashinda kifua kanaonekana. Na hivyo unapenda mwanaume mwenye kifua. Ana kifua, amevaa kapensi. Sawa? Zitawaka mara ngapi tamaa? Zinawaka mara ngapi? Maana zinawaka zinazima, zinawaka zinazima, zinawaka mara ngapi? Katika hali ya uhalisia wa namna hii utatembea na Mungu kwa namna gani? Na maana yake ukitoka tu hapo unampoteza Mungu. Ukiingia unamrudisha, ukitoka unampoteza. Kwa hiyo Mungu hatembeagi na wewe. Tatizo. Ndio maana kuna namna inabidi uwe na nguvu ya kudhibiti hali fulani ambazo zinakukabili. Ulishajijua wewe ni mbovu, huwezi kustahimili. Unaendaje peke yako kumwombea mdada? Simchukue na mwingine ili mwe wawili. Kuna mambo mengine ambayo tunasema yapo, unazoea dhambi. Ukizoea dhambi, unakuwa mtu wa kutenda dhambi na kuomba rehema. Na kwa maana hii, mtu anayejua kosa anatakiwa kuomba na kuliacha. Maana halisi ya msamaha ni kuliacha kosa lako, usilirudie tena. Baada ya Daudi kuzini, ulisikia amezini tena? Baada ya kuzini, hakuzini tena. Alipozini na Bathsheba, Daudi hakurudia tena ile dhambi ya zinaa. Hakuwahi kurudia kwenye maisha yake tena. Sisi tunarudia mara ngapi? Unajua baba, umeniumba na mwili dhaifu sana. Oh, haleluya Mungu. Why me? Why you? Lakini ukijitazama kuna namna unaona. Kuna jinsi tunaishi tofauti jamani. Kuna jinsi tunaishi. Umeshakuwa kile ukitoka hapo unalia baba, naomba nisaidie. Dhambi ya uongo niache. Hapa na hapa mbea wako anakusubiri nyumbani. Na wala hutaki kukata naye kundi, utaki. Akishafika tu shosti we. Nasema leta mpya. Anaanza kumwaga hapo. Anamwaga. Ah, mimi hilo mbona nalijua zamani. Yaani kuna namna unatembea ukidhani ni mtu wa Mungu lakini shida ipo katikati. Jamani, mimi sisemi utani, nasema kitu ambacho tayari kinaonekana kwenye mifumo. Waombaji wanaanguka, wanazimia. Hujakutana na kisa kama hicho eh? Yaani ni muombaji ameanguka na yeye amezima katika huduma ambayo alikuwa anafanya kwenye mfumo wake. Kwa sababu kuna namna unasimama, hizi nguvu zinazidiana, ulimwengu unazidiana. Ila Danieli alikuwa anasema ni watu watakatifu sana wanavyoonekana, watawa. Yaani wanavaa mavazi marefu kama wao, ukimwangalia kama yeye mwe. Kweli ndivyo tulivyo. Ukitukuta mkani utajua kama tunachomana. Ukitukuta tulivyokaa tulivyotulia. Yaani kama kweli Mungu atakija leo tunaenda wote. Mungu wangu, kuna shida. Kuna namna unatembea kwenye mfumo sio wa kwako. Kuna jinsi unaishi kwa namna ambayo sio ya kwako. Mimi kiukweli nampenda mtu ambaye ana maneno machache, hata kama anakuepuka akuepuke tu. Yaani sio shida. Kuna watu wana maneno machache, hawana maneno mengi. Habari ya saizi salama, unaendeleaje vizuri? Hivyo umeenda.
Anavyonikwepa ili umpe umbea. Mwache tu aende. Kuna namna inaweza ikamsaidia, anaishi kwenye mipaka, anaishi kwenye tahadhari. Kuna namna watu wengine wanajijua. Kuna mwingine hakukwepi kwa sababu anakuogopa, anaijua hali yake. Kuna namna anafahamu yuko kwenye hali gani. Kuna namna unaweza kumhukumu mtu bure tu, lakini ni kweli yuko kwenye hali nyingine. Maisha ni kushinda, lazima ushinde. Ukishajua hili ni dhambi na hiyo dhambi umeizoea, iache. Unanielewa eh? Iache dhambi ya kusema watu, iache. Unanielewa vizuri? Kuna mambo ambayo tayari yapo kwenye nafasi zetu. Nimekutana na kisa mwaka jana cha mwisho ambacho kilikuwa kinaumiza mkaka mmoja ambaye ameanguka kwenye zinaa. Hiyo ilikuwa ni mara sijui ya 8. Sasa namuuliza ni nini, ananiambia unajua mimi niseme tu kaka Chazi, labda Mungu ameniumba hivi. Eti unakubali Mungu amekuumba hivi? Kuna kitu kipo. Labda niseme ni mara ya 8 anaanguka. Unaelewa? Nikamwambia sasa wewe ilikuwaje unaenda kwenye huduma yeo usiku na huko penyewe? Yaani niseme tu Mungu ameniumba. Nikamwambia kwa hiyo umeamuaje? Unamwacha Mungu ama unaendelea kumtumikia? Sasa kumwacha ni kazi, kwa sababu huwezi kuishi bila Mungu. Lakini pia kumkosea sitaacha, maana kuna mambo ambayo tayari yapo. Unaelewa eh? Na kuna muda aliingia kwenye mfumo tu wa nafasi ya zinaa. Akawa ameingia yule mdada, alikuwa ni mdada, ni mke wa mtu, ameshaolewa kabisa. Huyu mwingine huyu alikosokoso. Basi wameingia kwenye nafasi hapo, wametoka kuomba, wameomba, wameomba. Yule mdada akasema basi nipeleke nyumbani. Wakawa wameenda mpaka nyumbani, wakakuta yule mzee mwenye ile nyumba hayupo. Akaanza malueluo humo ndani. Yule mama watu ndio kumwambia, bwana, mimi ni mke wa mtu, yakitokea kutokea, si ndugu utaisha. Katika pilika pilika hapa na hapa, yule mdada akawa amejitoa kwenye ile mikono ya vurugu vurugu na nini, kama amempiga na kitu. Kwa hiyo kuna namna ile munkali ikapotea. Unajua kuna mambo mengine ambayo kibinadamu tunasema yanakuwa kwenye mfumo nafasi yako. Unaelewa eh? Gharama ya kupigana na udhaifu ulio nayo inaanza na wewe. Ili uone ushindi unakujia wewe, ni lazima wewe ambaye unataka ule ushindi uwe wa kwanza. Ulikwisha jua hii dhambi inakutesa, umechukua gharama gani kumwomba Mungu iondoke? Unajua usilazimishe kwenda kufanya huduma kwa sababu unafanya huduma, kufanya huduma watu wanapokea. Kwanza wewe ni dhaifu, jitoe kwenye ile hali kwanza ili upokee zaidi ya kile ambacho unakihitaji. Unanielewa? Yaani kuna watu walikuwa wananifuata hapa, wenyewe ni dhaifu, unampa huduma na yeye anaenda kumpa huduma na yeye ana huduma nyingine. Badala kwanza ajitengeneze awe imara ndio akafanya huduma, anakuambia siwezi kuiacha ile huduma. Lakini ukiangalia huduma aliyobeba ni tafu, ni namna ambavyo haijulikani tu. Na nikwambie tulivyo rohoni tunajulikana. Unanielewa? Yaani wewe kama una nguvu ya Mungu rohoni unajulikana. Huu ulimwengu unakutengeneza, unakuelewa huu. Unavyopita, unavyokatisha, kuna namna ile nguvu inakufahamu. Unakutana na nguvu mengi. Na kuna watu wengine wana macho ya rohoni wanaona kabisa hamna. Hata kama naimba kwaya hamna. Ushajidai sasa wewe sasa ndio mtakatifu. Njiani tukifika hapo naliamsha, Baba Mungu wewe ni mwema sana. Watu wote wanatoka kwenye milango wanakuwa wanachungulia nani anaimba. Kama kweli una nguvu, unachokoza vita ambazo huwezi kupigana nazo pia. Kuna namna tunatakiwa tuishi wapendwa. Mungu anasema wewe ni mwanaye mpendwa. Eti Mungu ana nafasi gani kwenye moyo wako? Umempa Mungu nafasi gani? Mimi nimegusia sehemu nyingi. Kuna namna iko. Umepewa kazi kadogo, umeacha kufunga. Umeacha kuomba. Unaomba unavyojisikia. Kwenye vipindi unakuja unavyojisikia. Hauna muda wa kuwa ibada. Sasa kuna wengine wamelala. Sawa? Wanasubiri tu wakifa tukawaombee. Poa. Na sisi hatuna shida, tutakuombea. Lakini ujue hatuwezi tukabadilisha nafasi wala hatuna kwa kukupeleka. Kwa sababu ile habari ya kusema sijui baba katika mimi siwezi kumuamuru Mungu eti akupeleke mahali pema wakati una roho mbaya. Sahau. Kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake na atalipwa sawasawa na matendo yake. Huo ndio ukweli. Tutasimama kuhakikisha unaenda au tunakuzika salama. Ile ni kuhakikisha tunakuzika nini? Salama. Basi. Ila habari ya hukumu ni ya wewe na Mungu wako tu. Ndio maana yake. Sijui ni mwenyekiti, sijui ni katibu, sijui ni nini. Kweli magari yatazunguka, ibada itaonekana ndefu, tumekupeleka nyuma, tumekurudisha kinyume nyume, tumepeleka mbele mbele, mara kinyume nyume, mara sisi tumesimama, mara tumepiga magoti yote, mara tumevaa kanzu, wote tumevaa kepu, lakini haitusaidii. Wala Mungu haangalii michezo. Unajua Mungu hapendi utani. Huu ni utani tu tunafanya. Ni kweli ibada yako itaenda masaa 4 sio 5, ni kweli, lakini hatukusaidii bado. Unajisaidia mwenyewe kwenye nafasi yako. Watu watakao waimbe matendo yako, namna ulivyowastiri watu, ulivyowatendea watu, ulivyokuwa na nguvu ya kustahimili. Mungu hampendezi, hapendezi na mtu anayeshindwa vita, anapendezwa na mtu anayeshinda vita. Ukitoka huko umekoswa koswa, umefika sehemu umeshinda jaribu, umeingia hapa, Mungu asema huyu ni mwanangu. Unasema Baba nakushukuru maana umenishindia ile vita. Sio kila muda Baba, unajua jana niliteleza. Kesho Mungu akisikia tu baba anajua kimenuka. Maisha badilika. Kuna namna inakuwa na ndivyo inavyokuwa. Sawa? Jinsi ambavyo unaweza, kuna muda hauwezi kukaa na sisi hata kwa muda hata dakika 15 hujatutenda kosa. Lakini hali hizi ni za kwako katika mfumo ambao unautazama wewe. Kuna namna Mungu anataka aone namna unavyoishi katika ushindi. Itafute neema yako. Usiogope. Hali ambayo unapitia sio ya kwako tu. Watu tushapitia kwenye hizo hali sana. Njaa, sijui vita, sijui adha, sijui nini, hivi ni vitu vya kawaida. Visikuondoe kwenye mstari wa neema ya Mungu hata siku moja. Shindana na udhaifu ambao unakukabili, shindana. Itafute neema ya Mungu. Tafuta, pigana vita, hakikisha unakuwa mshindi, maana unamtafuta Mungu. Na kwa kuwa unamtafuta Mungu, kuna namna Mungu anatamani akuone kwenye nafasi yake. Usiwe mwepesi, usiwe mtu kukata tamaa, usiwe mtu ambaye unaangalia nafasi yako tu. Jamani, haya ni mambo ambayo tunayatazama na huu ni uhalisia kwenye nafasi zetu. Kuna kitu Mungu anatamani kukiona kwenye nafasi yako. Unaelewa? Ni kweli Mungu amekuumba una hasira, ni kweli, lakini anasema usiwe na hasira mpaka kesho asubuhi. Jifunze kuicontrol hali ulionayo. Anza kuzoea tabia fulani ambazo tayari ziko. Jifunze kuwaishi wengine. Na kuna muda anasema jifunze kuwabeba wengine katika upendo na amani. Kuna muda wa upendo ni kujali wengine, sio kujijali. Upendo ni kuthamini, upendo ni kuvumilia, upendo ni kumchukua mtu katika hali halisi. Na huyo ndio Mungu. Mungu akikutaja kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, kuna vitu navyo ambavyo wengine hawana. Huo ni ukweli. Petro alimkadiria yule jamaa anayekuja kama askari, akasema huyu hatujui huyu. Kwanza Yesu alikuwa anamwambia, unajua Petro, mimi nitakufa, yani nitasulubiwa, siku ya tatu nitafufuka. Petro akasema kwanza haiwezekani. Haiwezekani mtu kama wewe ashaona matendo ambayo Yesu anafanya pale, maajabu, miujiza, ile nguvu alionayo, namna ambavyo anathaminiwa. Unajua hiki kinatupotosha sana eh? Kwa namna ulivyo hivyo ukifanya kahuduma watu wanakuletea tu shuhuda. Niliomba na fulani ikawa. Yaani kuna namna kama vile umepofuka hauoni. Unahisi kwa kuwa kuna mambo unafanya yamekuwa, hautakiwi kukutwa na hayo yaliyokukuta. Unanielewa eh? Kwa hiyo kuna hali ikikupata hapo unanyongea, unakuwa mgonjwa, unabaki unamwambia tu kila ukiingia unasema tu why God? Oh, why? Pale miujiza inafanyika, why God? Yaani Mungu kwa nini? Kuna namna unaona kama vile umepigwa na kitu. Kuna mtu anaweza akaja tu hapa, wengine wote wakasema nafurahishwa sana na huduma yako, mwingine akasema mimi sifurahishwi nayo. Ukajikuta umenyong'onyea, yaani kama yeye ndiye alikupa huduma. Na kanisani umeacha kuja, hata Mungu hata salamu za upendo umeacha. Ni kweli hata sisi tunakutana na watu huko wengine ambao tulikuwa tunasali nao, mtu ameshaamua kuacha kabisa wokovu. Unaelewa eh? Kwa hiyo kuna muda hata kusema Bwana Yesu asifiwe asemi. Anakuambia mambo vipi, unasema poa. Sasa si ndio amelianzisha au? Mishe mishe fresh. Mambo yanakwenda eh. Huwezi kumsalimia Bwana Yesu kwa sababu yeye ashajua, ameshamtoa Bwana Yesu. Tunaanzaje kutembea kwenye mfumo ambao sio wa kwake, kwenye nafasi ambayo sio ya kwake? Kanisa, hakuna jambo rahisi utalivuna, hakuna. Niseme tu na wewe tena. Hakuna. Nyewe wanakwaya mnataka kuimba, hakuna kwaya mtaipeleka rahisi, haiwezekani. Huduma yoyote, kama kuna waombaji humu, huduma yoyote ambayo unajua ni huduma inayomhusu Mungu, ina vita. Na sio rahisi kuifikisha, sio rahisi kuifikia. Mungu alikuona, alikuangalia. Anasema amekupaka mafuta, watu watatoka mbali kukuangalia, lakini sio rahisi. Utapambana na misukosuko na mitihani mingi kama haujasimama kwenye kumtafuta Mungu. Hey, kuna mambo mengi yatakufa badala ya kuendelea.
Utaishia kuota ndoto za kuponya wafu na hautakuja kusimamisha hata kilema mmoja wala mgonjwa mmoja. Naelewa eh? Watu walishawahi kuona haya mambo wakaona, mbona yamekuwa magumu, hebu tuendee maji na mafuta tu tunapiga watu na hivi vitu, kwa sababu haya mambo mengine hayawezekani. Huo ndio ukweli. Kuna hali, kuna mtu anakachupa kadogo anakupaka tu, hataki kutumia nguvu nyingi, utajijua mwenyewe. Mwingine tafuta kifagio, chapa watu na kifagio, maana ndio hali ambayo tayari ipo. Zimeinuka ibada ambazo anazisema Timotheo nyingi za kishetani, na hizi ibada zitameza mpaka kanisa. Siku zinakuja utaona, kwa sababu wanaobaki kujitaabisha ni wachache. Tuko bize wapendwa, tuko bize, hatuombi. Kwa hiyo kanisa linamezwa siku moja baada ya siku nyingine, watu wanazidi kupotea, tunabaki kugombana na kugombaniana tu. Mimi nasali siku ya kweli, mimi sisali siku ya kweli, mimi namwabudu Mungu wa kweli, mimi simwabudu Mungu wa kweli. Inakusaidia nini wakati matendo yako ni ovyo? Shida sio nani alianzisha msingi wako, shida wewe umesimamaje. Maana watu walijivuna habari ya msingi wa Suleimani ukavunjwa na Wababeli zamani. Likainuliwa kanisa lingine mahali palipokuwa pamejengwa kanisa la kwanza lile kubwa, pakajengwa msikiti mkubwa zile zamani. Watu wenyewe wakasema hapa ndio penye Mungu, wakaweka msikiti. Kwa nini ni shida? Ibada inatakiwa iendelee. Ibada ni moyo wa mtu. Namna unavyotembea, shindana na hiyo hali ulionayo. Ndoa tu inakushinda. Je, kumwabudu Mungu kuna kazi kubwa. Wanandoa si tupo eh? Leo tumenuniana, kesho tunachekeana. Sasa ndoa tu zinatushinda, bado tunamtafuta Mungu. Kuna mambo ambayo ni magumu sana kibinadamu. Unaelewa? Kuna hali lazima ushindane, lazima ukubali kushindana nayo. Ili usikie Mungu anasema ni mwanangu. Kuna namna akutambulishe, akuoneshe kwamba huyu ni mtoto wangu. Kuna namna. Kuna watu kila unavyomtazama kwenye ulimwengu wa roho amekuwa mshawishi wa kukuingiza mahali pagumu. Kuna tatizo kwenye nafasi. Kila unaposimama akitokea tu yeye, kuna jambo unaanza kuliona ni mlango. Na huu ni ukweli kabisa, wala sisemi uongo. Lakini ukimkuta hapa, mtakatifu ni mtakatifu. Mtakatifu ni kwa sababu ndio, si ndio mtakatifu, si ndio huyu mtakatifu. Yaani mpaka unasema kabisa jamani, mimi nasikia uwepo. Lakini kila unavyomwona kwenye maono yako, kwenye ndoto zako, hata kwenye muonekano, kuna kitu unaona kimekosekana. Kuna shida ipo. Mimi niseme kuna jambo tunatakiwa tulifanye kama kanisa ili tupige hatua kutoka hapa tulipo. Na tunahitaji gharama. Acha kulala, inuka. Wewe usikae bila kufunga, funga. Unajua zamani tulikuwa tunafunga eh? Sasa hivi watu wanasema uzee, uzee, tumekuwa wazee, hatufungi. Sawa? Nilikuwa naona watu wanapiga 3 kavu, 4, 2. Mtu anasimama kwenye tatizo lake, anamwomba Mungu siku 2 3, hajakula hajakunywa. Sasa hivi eti ni mama kadhaa, kwa hiyo hafungi. Sawa? Acha tu. Lakini kuna mambo ambayo unayakosa. Kuna vitu ambavyo unavikosa. Unanielewa? Kuna vitu ambavyo hutaviona kabisa vikitokea, haviji. Maana nguvu yako ni ndogo, huwezi kuvikomboa, huwezi kuteka ufalme wenye nguvu wakati uko hivyo, huwezi. Unajua kinachoamka unapoanza kutengeneza mfumo. Kwa mfano hapo umekuja ukachokonoa, Baba, oh Yesu naomba hela, Mungu naomba hela, Baba katika jina la Yesu naomba hela, Mungu nifanane na wengine. Kanguvu kako si kadogo, ukitoka hapo unapoteza kabisa. Unarudi chini, bora usingeomba, unarudi chini kabisa. Hata hela unajikuta paka uwe muongo ndio upate. Unajua unabuku hapo chapu, baadaye kama dakika 10 tunakuletea, ukiweka sio dakika 10, siku 10 hujarudisha deni. Unaelewa? Maana sasa umeshaongea vya kusema niazime, takuletea takurudisha, watu sio wanakujua, wanakuogopa. Kuna hali ambazo zimeonekana haziko. Kuna jinsi hatusimami kumcha Mungu kwenye njia ambayo Mungu anaitaka. Hatuchukui gharama inayotosha. Mtakuja hapa mtajidai sasa ndio mmeingia kuliombea kanisa. Baba, tunaomba amani ya kanisa, tunaomba upendo wa kanisa. Utasikia limefumuka na kufunga vururu. Hamna kusemeshana, watu wanakuepesha, ukimpa mkono anakuepesha. Sema, sasa huduma niliyofanya ina maana gani? Ndio umeharibu kuliko kutengeneza. Nguvu hiyo ni ndogo. Maana unapoenda kulifesi jambo, ukishindwa anayetekwa ni wewe uliyelianzisha. Hivi unanielewa eh?
Yaani umeenda kwenye ufalme unaenda kuteka, ukajikuta umebainika na walinzi kabla hujamteka mfalme, unatekwa wewe. Baba nayombea kwaya, wanakwaya wamezila, hawaji kwenye kwaya, hawasikii uwepo, hawasikii kuimba. Hizo zote walizorekodi zinatosha. We. Unashanga. Kama mlikuwa hamjui sababu ni hizo. Na kuna watu wanachokonoa vita, mnaombea ndoa. Unanielewa? Baba anaiomba amani. Kanguvu kako? Ukifika hapa kwanza, ukifika advertise unakuta mume amenuna kama amekula bange. Habari ya saizi hata hakuitikii. Sema nini yamemuingia? Yale uliokuwa unaombea yamemuingia. Shida ipo jamani. Ndio maana inabidi uwe na nguvu kwenye kila jambo. Tusimame, tumtafute Mungu, turudi. Mungu anahitaji kusema sisi ni wana wake. Uliwahi kuona wapi Daniel ameomba akakosa majibu? Uliwahi kuona wapi Daniel amelivaa jambo akalitafuta akakosa majibu kama sisi? Sisi ni wakuhisi tu. Nahisi ni fulani ndio mwizi. Unahisi. Unaelewa? Nahisi umbea huu ni fulani. Kwa sababu hata kuna maneno yanaruka. Ukifika ukayakuta kwa huyu ni tofauti na ukiyakuta kwa yule. Mpaka unasema aliyemwelezea huyu ni tofauti na aliyemwelezea huyu. Unafahamu hawa wote ni wabunifu. Unajua sio shida. Kuna namna unafahamu tu. Ndivyo ilivyo. Huyu akikuelezea tofauti na yule akikuelezea tofauti. Unabaki kujua nimpe nani haki nimnyime nani. Kwa hiyo inabidi kwa huyu uwe upande wake na kwa huyu uwe upande wake, umalize kesi. Lakini kuna shida kwenye nafasi zetu, kuna tatizo kubwa. Tatizo la kanisa kudumaa, chanzo kikubwa ni hicho. Hatusikii uwepo wa kumtafuta Mungu, hatusikii. Unaelewa? Mimi nakwambia kila kipindi tulikuwa kule juu kule mbali. Ni saa moja kutoka hapa, karibia masaa mawili ili uikute ibada. Na watu walikuwa hawachelewi, saa 2 kamili, saa 1 kamili watu wamejaa. Tuko hapa tunaanza ibada saa 1, watu wanaingia saa 1:30 hapa na wanakaa hapo, wamepanga hapo juu. Unaelewa eh? Hausikii. Sasa unasikia ni hela tu. Uchumi, fedha, utajiri ndio unachosikia. Sasa hivi unasikia kujenga, umechoka kupanga mama. Naelewa? Kuna namna unasikia tu moyo wako unatamani kuona vitu fulani. Lakini umefanya jitihada gani? Maana wewe huwezi kujitoa. Sawa. Kwenu nani aliye na hela? Kwenu ukianza kupiga hesabu kwenu nani ana hela? Maana aliye na hela nyingi sana anamiliki fedha nyingi ni milioni 20. Kwa watu wenye hela kuna mtu ana hela hapa? Hizo hela watu wanaingia nazo siku moja wanaenda kula wanaisha, wala hawachukui change. Na kwenu ndio mnamwita ana hela, tajiri. Unaelewa? Wengine sasa hata hizo nilizosema wanasema hii nyingi. Uwezi, yani uwezi. Hujawahi kwenye maisha kulala hata na 10,000 ukachegamia. Yaani hujawahi hata 10,000 ya noti. Labda hiyo imechenjiwa. Haujawahi. Unataka kutoka kwenye hiyo hali, unaweza? Ni kweli unatafuta maisha, lakini kitu gani Mungu anakitaka kwako? Kuna namna gani Mungu anataka kusema nawe? Ndio maana unaona kuna watu wameniuliza maswali mengi na wengine hawaamini. Vita inaanza na namna ulivyo. Ufalme unatekwa na mwenye nguvu. Kwa hiyo kama hauna nguvu, ule ufalme unatekwa wewe. Na ndivyo ilivyo. Mmeingia sehemu kuomba, mkafika sehemu kukuta ile eneo lina nguvu, mnatekwa ninyi wenyewe, mnalala. Hujawahi kuona watu wanaenda kwenye mikesha eh? Ngoja nikuchekeshe. Mikesha hii ya polini hujawahi kuikuta eh? Watu wanaenda afu wakeshaji wote wamelala, wanalala mpaka asubuhi. Wanakesha. Wamelala kwenye kamti vizuri. Mnalazwa pale na wanaambia leo mnalala bila hata shuka. Mbu anakula na mbu wa polini ni wakubwa, bora wa nyumbani. Mbu yuko kama nzi. Mzee anakula mpaka akashibe, karibia kasado ka damu. Anakula vizuri tu. Alafu eti asubuhi ndio mnakumbuka, Baba katika jina la Yesu. Wewe mlienda kukesha, mlienda kulala. Kina Petro walikuwa wanalala. Unajua hiyo siri eh? Yesu anasema aliporudi akakuta wamelala. Sio sisi tu, hadi wao walikuwa wanalala. Akienda kile anakuta wamelala. Kuna hali unaiona haiendi. Wakeshaji tupo eh? Kuna hali unaona? Kuna watu walikuwa wanaanguka kutoka kwenye viti. Kitu unasikia sema baba, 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 analiamsha kutoka pale haelewi mbele wapi nyuma wapi. Unapigwa sehemu unaanguka mpaka unapotea mlango wa kutokea.
Badala ukatoke vile unaenda kutokea kwenye maturubai, unafika unakaa kwanza. Kuna hali unasikia tu haiko sawa. Waombaji mpo eh? Kila kitu unachotamani kukiona lazima ukitie nia. Mwite Mungu, mwalike Mungu kwenye nafasi yako. Hebu jifunze kumcha Mungu ndani yako. Kama kweli Mungu anasema mwanangu, wewe una kitu tofauti na watu wengine. Una namna na watu wengine. Una jinsi unaweza ukatembea na tofauti na watu wengine. Kwa hiyo lazima tujifunze kujua namna ambavyo inatupasa sisi kuwa. Sawa? Na kuna muda lazima ujifunze kuwa mgumu wa dhambi. Kuna muda jifunze tu. Imetokea mada huielewi, usichangie, kaa kimya, sikiliza tu. Wewe sikilize tu, wataongea wakimaliza, mtamshukuru, mtashukuru, wewe utaondoka zako. Hauna hatia katika lile. Sasa mada hauijui, umekuwa mchangiaji mkubwa kama wewe ndio mwenye mada. Kuna mkaka aliniambia, kaka, nikiombea tu ndoa yangu wiki sina amani. Nisipoomba amani inakuja. Kwa sasa hizi nilichogundua siombi ili niendelee kuwa na amani. Unafikiri mchezo? Nikamwambia ni kweli kabisa unavyosema, kwa sababu una nguvu ndogo ya huduma. Kinachokukabili ni namna gani unaomba. Unajua tunaomba tukiwa na makorokoro mengi kama nilivyokuambia. Kuna muda hatutaki kuacha zile dhambi zimeexist, zimezoea. Zimepata nafasi, zimezoea, zimefuzu. Yaani umbea kwako ilikuwa sio tabu. Yaani kuingia na kufanya umbea, kumwomba Mungu toba na kufanya umbea sio tabu. Sawa? Muda huo huo kuna muda unatamani mtu apate shida. Sawa? Muda huo unasema Baba, hii roho yangu hii naomba itoke, niache. Sipendi kuwa hivi nilivyo. Mungu sipendi. Sawa? Unatoka hapa ni mtakatifu. Ukitoka tu hapo unapenda. Hii ndio inayotukosti kanisa. Wahubiri wanahubiri sana, wanafanya mambo mengi, wanafanya ibada za kila siku. Baba, mtatembea juu ya maji, tutembee sisi. Unataka tuzame nini wewe? Tena sababu ya kusubutu. Maana kuna hali lazima uipime. Unajua Yesu alishinda, Yesu alishinda. Kwani Yesu alishinda? Ila sisi bado tumeshindwa. Bado. Kuna namna natamani ukae uweponi mwa Mungu. Unakaaje ukiwa hivi? Unakaaje? Kuna mtu amekuchukua amekupeleka mbali na uwepo wa Mungu. Hujui wala huhisi. Ila kuna namna unapata mwanga wa kujua kuna kitu kimepungua ndani. Unaelewa? Kuna haja ya kurudi chini kumwomba Mungu. Nilikwambia siku ile. Kuna mtu aliishi katikati ya nchi ya Sodoma na Gomora, alikuwa anaitwa Lutu. Hakujifunzaga kutenda ubaya yule baba, japo alikaa katikati ya watu wabaya. Sisi humu mtu akimwaga mboga unamwaga ugali, unamwaga maji, unamwaga kila kitu, unaishiwa. Kuna mtu alikaa katikati ya watu waovu ila hakujuaga kutenda uovu. Sisi ndio tunakaa katikati ya watu wako vuguvugu. Wanajua kutenda dhambi, wanajua kutenda na wema. Ila hatuwezi kutenda wema. Na matendo dhahiri ya Mungu ni mema. Ili mtu aitwe mtu wa Mungu amefanana. Ndio maana nimekuambia, umesikiliza. Biblia inasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Msikilizeni. Tena malaika wa Mungu akamfuata Danieli akasema, mtu wa Mungu unayependwa sana na Mungu, nilikuwa nakuletea majibu, lakini kabla ya kufika nilizuia na mkuu wa Uajemi hapo juu. Mtu wa Mungu. Mungu aseme mtu wa subutu. Malaika aje kabisa eti amejichosha kutoka huko, aseme eti mtu wa Mungu. Maana mtu wa Mungu ni mtu ambaye hana chembechembe hizi tulizonazo sisi. Una hasira. Alafu bora hata ungekuwa na hasira tu na kiburi unacho. Unaelewa? Yaani una vitu vyote viwili, una hasira na kiburi. Sasa hasira na kiburi vikoroge pamoja, kunywa. Unazaa nini? Maana kitakachozaliwa pale ni chuki. Wewe mume wako avunjika mguu, avunjika na mkono. Unajua umeshakunywa kiburi na chuki, umekunywa pamoja. Basi tu kiburi na jeuri, kiburi kimezaliwa na hasira. Kwa mfumo huo kuna mambo yanatokea katikati. Haujali jamani. Kanisa, ni wakati wa kuamka kutoka hapa tulipo. Ni wakati wa kusimama kutoka hapa tulipo. Ni wakati wa kubadilika. Laiti ungalijua yanayokuja ni magumu kuliko. Na kuna muda anasema tunawaacha wapi hawa watoto? Tunawaacha wapi? Maana kuzaa tunapenda. Tunawaacha wapi?
Unajua hakuna mtu ambaye anazaa akijua kile anachokizaa si faida. Tunazaa kama urithi. Tunazaa ili baadaye tupumzike. Si ndivyo? Ili katika ile hali ya uzee wetu tuwe na watu ambao tunaweza tukanyosha mikono tu tukajikuta ukiangalia unaona kuna miekundu hata mitano. Sasa wale ambao tunahakikisha tunatakiwa tuwasaidie tumewatelekeza. Hii ni gharama nyingine tena. Hawamjui Mungu wetu, wala hawataki kukaa mahali tunapokaa sisi, wala kufanya tunavyofanya sisi hawaviwezi. Na isitoshe sisi wenyewe tumekuwa wavivu, hatuwezi kuwaelekeza mbinu na ushindi. Watoto hawajawahi kukuona baba umefunga, hawajawahi kwenye maisha yao, hawajawahi kukuona. Unanielewa vizuri? Zamani sisi tulikuwa wadogo, kuna wakati unamwona tu baba amefunga, sasa mama amefunga siku ya awali, na wewe unajidai unaiga. Njaa zile sasa inakupiga njaa. Inakupiga njaa kwanza, wengi unajikuta umepita nyuma ya nyuma uchimba muogo. Sasa tu unafungua. Ila ukirudi unafuta kabisa mdomo unafuta. Unaonekana na wewe bado imekaza. Umeshapiga zako miogo hata miwili, unalegeza. Kuna muda unataka tu unywe uji wa mama ule wa jioni wa kufungulia. Hivi baba anapokuwa anafungua na kabiskuti anasikia ladha gani? Wewe unataka, kumbe wewe ushapiga zako migagi huko, umepita pita, umepunguza ile njaa, umekazia swaumu. Lakini kuna namna unapata nafasi ya kujua huu ni mfungo. Ndio maana nimesema mnafunga jamani. Kuna mambo ambayo hayawezekani mpaka kwa kufunga na kufanya na kuomba, ili watu wakuguse waseme jamaa ana power. Waguse tu vazi lako waseme ah, huyu mtu ana power. Lazima wewe mwenye power, wewe umekaa kwenye power. Mwenye power ni mbea. Ndio ana power. Wewe ukigusa shoti unaambua tu umbea, hauambui pale nguvu. Ndio kinachoonekana. Mmemfuata mtumishi wa Mungu anasema natamani kukukumbatia nipate nguvu, umeambua uzinzi. Hakuna nguvu. Hakuna. Umeenda ukamkumbatia mwenzako ana kiburi na hasira. Umeamua kiburi na hasira. Mtoka pale kama mpaka vumbi. Yaani hadi gari imetoka huko unafanya tu hivi. Na hasira hadi kwenye gari. Umetafanya nini? Pi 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 pi, wewe nitolee kwako wewe. Yaani kuna namna una hasira hautamani kusikia chochote. Jamani, haya mambo hayatatupeleka mbali, turudi tukae kwenye mfumo. Mungu akuangalie mahali uliko. Natamani ujifunze hiki asubuhi ya leo. Umeelewa? Natamani ushike hiki nilichokufundisha asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen.